Na leo basi tumekuandalia wale mastaa ambao basi wameamua kufanya siri kuhusu penzi jipya. Tunakuwa bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment and subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Imekuwa bwana ni kawaida kwa wasanii maarufu nchini kuweka wazi basi mahusiano yao, ingawa baadhi yao bwana wamekuwa wakikosana vikali utamaduni basi huo kwa madai kwamba ni muhimu kutenganisha sanaa na maisha binafsi. Hawapa basi ni mastaa wa Bongo ambao wamewahi basi kuweka mapenzi yao hadharani, lakini baada ya kuvunjika sasa hivi ni zaidi ya mwaka moja wameamua basi kuwa wasiri kupindukia. Namba moja bwana ni Wema Sepetu. Ukiachana bwana na taji la Miss Tanzania mwaka 2006, jina la Wema Sepetu lilikuwa maarufu zaidi kutokana tunakuwa na mahusiano na wanaume kadhaa kutoka katika kiwanda cha muziki, filamu na mitindo kibongo bongo. Katika maisha yake bwana Wema Sepetu amewahi kuweka wazi mahusiano yake na Mr Blue, TID, Charles Baba, Steven Kanumba, Diamond Platnumz, Idris Sultani, Kalisa na wasanii wengi kadha wa kadha. Sasa hivi ni takriban miaka 2 basi Wema Sepetu amekuwa msiri sana kwa upande wa mahusiano yake, lakini aliwahi kueleza kwamba kuna mtu ambaye yuko naye kwa sasa. Namba mbili bwana ni Diamond Platnumz. Toka Machi 2020 alipoachana na mrembo kutoka nchini Kenya Tanasha Donna, ambaye basi walijaliwa kupata naye mtoto mmoja Nasib Junior. Diamond Platnumz hajaweka basi tena mahusiano yake wazi kwenye mahusiano na mrembo yupi basi, ingawa tetesi za hapa na pale zilikuwepo kwamba yuko na mahusiano na mwanadada ambaye yuko katika record label yake ya WCB, nikimzungumzia basi mwanadada Zuchu. Diamond Platnumz alipata kuwa na mahusiano na wanawake maarufu Afrika Mashariki kama Wema Sepetu, Penny, Zari the Boss Lady, ambaye katika mahusiano yao aliweza basi kupata watoto wawili, lakini pia Tanasha Donna ambaye basi aliweza kubahatika kupata naye mtoto mmoja na mwanadada Hamisa Mobetto kupata naye mtoto mmoja. Namba tatu bwana ni Nuhu Mziwanda. Jina la Nuhu Mziwanda lilikuwa maarufu wakati huu hapo yuko katika mahusiano na mwimbaji anayezungumzia basi Shilole. Disemba 20 mwaka 2014 penzi lao basi lilifikia hatua ya uchumba pale ambako Nuhu alimvisha Shishi pete ya uchumba, lakini waliachana kisha Nuhu akafunga ndoa na mrembo mwingine ambako hata hiyo ndoa yao bwana haikuweza basi kudumu na ikavunjika. Tangu hapo bwana Nuhu akawa amekoma kabisa kabisa kuweka hadharani mahusiano yake ya kimapenzi kwamba ni yuko na mahusiano na mtu gani na vitu kama hivyo hapo. Namba nne bwana ni Aslay Isiaka. Tangu akiwa katika kundi ya Moto Band, Aslay bwana alikuwa afichi kabisa moyo wake kwamba umemteua mrembo Tessy Chocolate, ambako tembea penzi lao basi liliweza basi kuna wiri sana sana hadi kuleta mtoto mmoja, lakini shetani akawa na wivu fulani hivi dhidi yao na kutia sumu hadi basi kuweza kufanya wawili hao hapo kuachana. Lakini licha ya umaarufu wa kazi zake, lakini katika kipindi cha miaka 3 iliyopita Aslay basi hajaweka wazi ni nani kwa sasa yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi ingawa basi ziliweza basi kuibuka tetesi nyingi sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nandy lakini wazi jambo hilo hapo alikuwa ni la ukweli wowote ule. Namba tano bwana ni mwanadada Lina. Kipindi ipo katika uimbaji na mwimbaji mwenzake Amini, ambako ndipo Lina basi alianzisha kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake huyo hapo, nikimzungumzia basi Amini. Hapa basi ni kutokana na wote walikuwa maarufu sana sana na walikuwa wanapendwa. So Lina basi alipoachana na Amini alikuwa basi na mwanaume mwingine ambaye sio maarufu, ambaye basi aliweza kujaliwa kupata mtoto mmoja, lakini katika kipindi hicho hapo basi mambo ya kwenda sawa sana, so akaweza basi kuachana. Lakini tangu hapo Lina amekuwa bubu sana sana kuhusiana na masuala zima ya mahusiano yake ya kimapenzi, kwamba ni yupi yuko katika naye mahusiano yake ya kimapenzi hadi sasa. Namba sita bwana ni Juma Jux. Mara baada ya kuachana na mrembo kutoka nchini Bangkok Thailand Naika, ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu basi waweze kuachana. So kwa kile ambacho kikidaiwa ni kutokana na umbali kati yao. Utakumbuka kwa kabla ya hapo bwana Naika na Jux walikuwa na mahusiano na warembo kama Jacqueline Wolper, Jack Cliff, Vanessa Mdee ambaye mahusiano yao basi alidumu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5, ambako Juma Jux alikuwa na Vanessa Mdee baada ya kuachana.
Na Jackie Cliff baada ya yeye kuweza kushikiliwa huko nchini China kwa zaidi ya miaka 7. So baada ya basi ya Juma Jux kuweza kuona basi girlfriend wake ameweza kushikiliwa huko China, aliweza basi kuwa na mwanadada Vanessa Mdee ambako aliweza kudumu zaidi ya miaka 5, lakini baadaye wakaweza kuachana na Juma Jux kuwa na mrembo kutoka nchini Thailand ambaye alifahamika kwa jina la Najika. Mwingine bwana, namba 7 anashikilia mwanadada Lady Jaydee. Mara baada ya kuachana na mume wake Gardner, Lady Jaydee aliweka wazi basi mahusiano yake na Spicee, mwanamuziki kutoka nchini Nigeria ambaye ndiye aliweza kuuteka basi moyo wa Komando Jide kwa wakati huu hapa, lakini ghafla mapenzi yao basi yaliweza kupotea na mbele ya vyombo vya habari na mitandao bila kelele zozote zile, na tangu hapo basi maisha ya mahusiano ya Jide yamegubikwa na usiri mkubwa, la licha ya kwamba kuna sehemu ambako moyo wake umeweza kutulia. So mpaka sasa hivi hatujaweza kujua ni myupi basi ambaye yuko na mahusiano na mwanadada Lady Jaydee Komando Jide. Na mwingine bwana namba 8 basi nikimzungumzia Hamisa Mobetto. Tangu mwanzo Hamisa Mobetto ana asili ya kuweka usiri sana mahusiano yake, lakini sio mtu wa kuweza kujionyesha sana sana katika upande huu hapo. Lakini pia aliwahi kuwa na Majizo ambaye ndiye amejaliwa kupata mtoto wake wa kwanza wa kike, mwanadada mrembo kabisa, lakini haikuwa wazi sana kwa ukubwa ule kama ambavyo imekuwa kwa mastaa wengine kwamba kila siku au siku ambako atakuwa na penzi jipya basi ataweza kuposti niko na mahusiano na mtu fulani, niko na mahusiano na mtu fulani. Lakini kwa mwanadada Hamisa Mobetto mara zote amekuwa ni yule mtu msiri, hapendi sana kuweka wazi mahusiano yake kimapenzi. Hata kama atakuja kuweka wazi basi itakuwa ni muda mrefu zaidi umeweza kuutumia kwa wao kuweza kuspendi, kwa wao kuweza kuwa pamoja paka kipindi ambacho watu wengine basi wataweza kufahamu kwamba yuko na mahusiano na mtu gani. Lakini baadaye basi ikaja kubainika kwamba alikuwa na mahusiano ya siri sana na Diamond Platnumz, na hii bana imekuja tu mara baada ya yeye kuweza kujifungua mtoto wake wa pili, lakini haikuwa kwa basi kuonekana kuwa na ukaribu wowote ule na mwimbaji huyu hapo nikimzungumzia Diamond Platnumz. So tangu kuthibitika alikuwa na Diamond Platnumz, hakuna tena ushahidi mwingine ambao umeshawahi kujitosheleza au umeshawahi kuonekana ukimtaja basi mwanaume huyu hapo yuko na ambaye mwanaume yoyote ambaye yuko na mahusiano ya kimapenzi kwa sasa na mwanadada Hamisa Mobetto. So leo basi tumeweza kukuandalia baadhi ya mastaa ambao wameamua basi kufanya siri kuhusiana na penzi jipya ambalo yuko nalo. Sasa tunakuwa bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasibasi na ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.